Bwana Yesu asifiwe tena, wapendwa wangu watazamaji wa televisheni ya Sibuka. Naitwa mchungaji Dr. Chubwa Vitus, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Sinza katika kipindi chetu cha misingi ya imani. Sasa ni vema kama ilivyo kawaida yetu tukapate kumshukuru Mungu kwanza kabla hatujaendelea mbele. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, asante kwa wakati mwingine ulio mzuri ambao Mungu umetujalia neema. Wapo wasikilizaji, watazamaji ambao Mungu sasa wako tayari kusikia kutoka kwako, na mimi umenipa neema hii Mungu, ili Baba ukapate kupitisha kitu kilicho chema, neno lako la uzima na uwezo kupitia kwangu Bwana ukapate kusikia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amen. Wapendwa wangu watazamaji, wiki iliyopita siku kama ya leo Jumamosi na muda kama huu nilikuwa nimeleta somo lenye kichwa cha uwe chombo kinachofaa kumtumikia Mungu. Uwe chombo kinachofaa kumtumikia Mungu. Nikasoma katika Timotheo wa pili, waraka wa pili wa Paulo kwa mtume kwa Timotheo sura ya pili mstari wa 20 na 21 ambao nataka tena nikausome leo. Nasoma katika waraka wa Paulo mtume kwa Timotheo sura ya pili mstari wa 20 na 21. Sikiliza mtazamaji wangu, Biblia inavyozungumza inasema hivi: basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi mstari wa 21, basi anasema ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Somo langu lilikuwa ni hilo, na leo kama ambavyo niliahidi wiki iliyopita naendelea nalo, uwe chombo kinachofaa kumtumikia Mungu. Paulo akamwandikia mwanaye wa kiroho Timotheo akimweleza, anasema ndani ya nyumba kuna vyombo mbalimbali, kuna vyombo mbalimbali. Anasema hakuna vyombo vya fedha, vya dhahabu peke yake, hapana. Ndani ya nyumba, yani nyumba ambazo sisi tunazimiliki, nyumba ambazo ndani tunaishi, wengine tumepanga, wengine tumejenga. Anasema Paulo akimwandikia Timotheo, humo ndani ya hizo nyumba mna vyombo mbalimbali, na ndivyo ilivyo. Utakumbuka hata wewe mtazamaji unayeniangalia, chumba ulichopanga, nyumba unamoishi, mna vyombo mbalimbali. Kwa hiyo Paulo anapomwandikia Timotheo anajaribu kuonyesha jinsi wewe unayenitazama na mimi au watu wa Mungu kwa ujumla wake, katika nyumba ya Mungu, nyumba za kuabudia, wao ni vyombo. Wewe mtazamaji wangu ni chombo. Kwa hiyo Paulo anamwandikia Timotheo akisema awe chombo cha kufaa. Au tumeandikiwa sisi sasa leo, Timotheo hayupo, Paulo hayupo, tunasoma waraka wa Paulo kwa Timotheo, na nikasema wiki iliyopita, hebu tuchukue uwe ni waraka wetu. Pendwa mtazamaji unanitazama, chukua huo waraka, chukua hilo neno, chukua hilo andiko, liwe lako, liwe langu, maana sisi ni chombo, wewe ni chombo. Biblia inasema kwamba wewe ni mtumishi. Paulo alikuwa anawaandikia Wakorinto katika waraka wake wa kwanza sura ya 4 anasema watu watuhesabu ya kwamba sisi ni watumishi, ni chombo cha kumtumikia Mungu. Wewe ni chombo cha kumtumikia Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba uwe chombo cha kufaa kumtumikia Mungu. Nikasema ndani ya nyumba, kama ambavyo nimesema pia, kuna vyombo mbalimbali na vile vyombo vina heshima tofauti tofauti. Kuna vyombo vya heshima tofauti tofauti, lakini Paulo anajaribu kumweleza mwanae wa kiroho Timotheo akisema kama utakuwa chombo kilichojitenga. Kujitenga na nini? Wiki iliyopita nilisema na leo nakazia tena, kujitenga na uovu kama chombo cha kumtumikia Mungu. Mwana kwaya, mwalimu, mwinjilisti, mchungaji, askofu, mshirika tu ambaye pengine anaweza kujiona ni duni. Akasema mimi sina chochote, sina cheo chochote kanisani. Bado neno la Mungu lina, au Mungu mwenyewe anamtambua huyo, naye ni chombo. Kule kuingia tu ndani ya ibada na kutoka, Ni utumishi tosha. Kwa hiyo isiwe mazoea ya kuingia ndani ya ibada ukatoka, mwimbaji akaimba akatoka. Anapotembea au anajua kwamba mimi ni chombo nyumbani mwa Bwana na Mungu ananihitaji kama chombo, niwe chombo safi, niwe chombo kinachofaa kumtumikia Mungu. Huwezi kuwa chombo kinachofaa kumtumikia Mungu kama sio hujawa safi, haiwezekani. Na ndio maana nimesema hili ni somo endelevu tunaloendelea nalo la utakatifu. Utakatifu, kuwa safi. Kwa hiyo ndani ya nyumba hivyo vyombo viko tofauti tofauti tofauti, na hata wewe vile chombo huwezi. Kwa mfano nilizungumza wiki iliyopita chombo ambacho kwa mfano sahani ambayo ina uchafu huwezi ukaipakulia wali ukala, kwa sababu ni chafu. Mungu naye anatutaka sisi kama vyombo tuwe vyombo vilivyotakasika, tuwe vyombo vilivyo vitakatifu. Mwenendo wetu, maisha yetu, kusema kwetu kwa ujumla wake. Unajua mpendwa wangu mtazamaji, Ibilisi ni mjanja, na yeye shetani hata siku moja hata kuja kwa sura au lugha ya kusema mimi ni shetani nimekuja kwako. Hawezi kuja namna hiyo. Kwa hiyo yeye anakuja na janja janja, ni mjanja, anakuja njia. Anaweza akakupeleka mahala fulani, ingawa yeye kwa kweli kusudi lake hapendi watu waingie kanisani, lakini akisha kuletea jaribu la kukuzuia wewe usiingie kanisani na ukalishinda hilo, hatua nayo kwenda ni ya kukufanya ukisha kuwa kule ndani ya ibada uwe vuguvugu, uwe mtu ambaye upo upo tu. Kwa hiyo utakuta kuna waimbaji wapo, lakini mienendo yao, tabia zao, maisha yao hayampendezi Mungu. Hiyo ndio kazi ya Ibilisi anachotaka yeye. Na mimi nikasema hapana, hapo ulipo wewe mtazamaji wangu, kama umeamua kabisa kumfanyia Mungu ibada, basi mfanyie Mungu ibada yenye maana. Biblia inasema na tumfanyie Mungu ibada yenye maana. Na hata unapotoka pale, Mungu anasema kweli binti huyu ametoka kuniabudu. Hata unapotoka pale unafundisha kama unavyofundisha, ni mchungaji mwenzangu kama mimi, Mungu aseme huyu Mungu, huyu ni mtumishi amenitumikia leo, ni chombo kilicho safi, ni chombo kilichotakasika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikasema tunapojitakasa, tunapotakaswa na damu ya thamani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, maana Yesu alikubali kufa pale msalabani, damu yake ikachuruzika, damu yake ikamwagika, ni dhabihu hiyo inatutakasa, inatutakasa, tunatakasika na tunaishi maisha matakatifu. Kwa mstari Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na 16 anasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi nendeni katika utakatifu huo, ishini mtakatifu katika utakatifu huo, mtakuwa watakatifu kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Nikasema acha maneno ya watu walioshindwa safari ya kwenda mbinguni. Wewe unayenitazama mpendwa wangu mtazamaji, achana na maneno ya watu walioshindwa safari ya kwenda mbinguni, wanaosema haiwezekani kuishi maisha safi. Achana nao, achana nao, kwa sababu Biblia inazungumza kwamba tafuta sana kuwa na amani na watu. Jirani yako uwe na amani naye, mke wako, mme wako, wazazi, watoto, uwe na amani nao. Biblia imesema tutafute sana kwa bidii. Yaani anaposema sana, tafuta, jitahidi. Amani inapotea uitafute mpendwa. Naona uwe na amani na watu wote, sio wachache, wote. Alafu anasema na huo utakatifu ambao hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Wewe unaona sasa kigezo cha kuingia mbinguni, kigezo cha kumwona Mungu ni utakatifu, ni kutakaswa. Jina lako liwe limehamishwa. Hata wewe mwenyewe kwa mujibu wa Biblia umehamishwa. Biblia inasema kwamba tulihamishwa kutoka katika ufalme wa giza au wa Ibilisi, tumeingizwa katika ufalme wa nuru wa Kristo Yesu. Na lakini unahamishwa hamishwaje? Ndicho nilichosema, wewe utajua mwenyewe kwamba nimehamishwa. Utafahamu ya kwamba umehamishwa kama utakavyoona mbele baadaye kidogo. Kama utaona sasa kuna mabadiliko, umeokoka, umempokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha, ameingia ndani ya maisha yako, anakutawala. Ndio maana yeye ni Mwokozi, lakini pia ni Bwana wako. Siku moja, mpendwa wangu mtazamaji, nilikuwa ninajaribu kuomba katika maombi na muomba Mungu, hasa nilikuwa najiuliza kwa nini mtu anaokoka halafu baadaye anarudi nyuma kirahisi tu. Nikaingia katika maombi kuulizia Kwa nini Mungu washirika wanaweza kupokea Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini kirahisi rahisi kwa kuta mtu ameacha wokovu na anaona kama kawaida tu. Mungu alinipa jibu akasema, wengi wao nimefanyika mwokozi kweli, niliwapa nguvu ya kushinda maovu. Walikuwa watukanaji, hawatukani tena, walikuwa wezi, hawezi kuiba tena, lakini hawajanifanya mimi kuwa Bwana. Nilishangaa sana. Na ndio maana tunapomuongoza hata mtu sala ya toba, tunamuongoza tukimwambia hebu sema hivi, maana yeye anakuwa bado ni mchanga, hajajua sala, hawezi kujiongoza mwenyewe. Tunamwambia sema, e Yesu, e Yesu, naja kwako, naja kwako, nisamehe maovu yangu, dhambi zangu. Anasema na yeye nyuma yetu. Naona. Alafu nasema nakupokea we Bwana na Mwokozi. Kwa hiyo Mungu akanikumbusha akasema, wengi wao nimeishia kuwa mwokozi tu kweli. Walikuwa wezi, hawezi kwenda na wizi wao, nguvu nimewapatia, lakini tatizo lao hawajanifanya Bwana. Yaani kumbe kama vile shilingi ilivyo na pande mbili, upande huu kuna sura yake na upande huu kuna sura yake. Yesu naye ni hivyo hivyo. Yeye anatakiwa kuwa mwokozi, lakini anatakiwa kuwa pia Bwana wa maisha, akuongoze, akutawale, akusaidie. Na hakuna mahali popote pale Bwana alipo ambaye aliye chini yake, kwa maana ya mtumwa. Sisi ujue sisi ni watumwa wa Yesu, ni watumishi. Sasa yeye kama ni Bwana, ni bosi wetu, ni mwajiri wetu. Paulo anasema tuhesabiwe kwamba sisi ni watumishi. Kwa hiyo kama wewe ni mtumishi, Bwana akisema, akikupa amri, hata wanaofanya kazi huko serikalini, kwenye mashirika au wapi, au kwa mtu umeajiriwa kule, unafuata utaratibu wa bosi wako. Akisema saa 2 utakuwepo ofisini, utakuwepo. Ukikiuka umekosea, na wengine wamekatwa mishahara au kufukuzwa hata kazi. Kwa hiyo sisi ni vyombo vya kumtumikia Mungu, tuwe safi. Inawezekana ndio labda unamekuta ninaendelea, ninalo somo la uwe chombo kinachofaa kumtumikia Mungu. Pendwa wangu mtazamaji, uwe chombo kinachofaa kumtumikia Mungu. Kataa kabisa kabisa na ujisikie vibaya kuendelea na ibada, lakini wewe sio chombo safi cha kumtumikia Mungu. Kataa. Mwanakwaya, kataa. Mwimbaji binafsi, kataa. Wana praise, kataa. Kataa hali hiyo. Kataa hali hiyo ya kumtumikia Mungu katika hali ya uchafu. Biblia inasema kama mtu amejitakasa ndipo atakuwa chombo kinachofaa kumtumikia Mungu. Kumbe mtu anaweza kuingia na uchafu wake, anaweza kuingia ni Mungu, anaweza kuingia ni mwasherati na yote yanayofanana na hayo, bado akatumika, hazuiliwi, bado akatumika, hakatazwi, lakini atakuwa anatumika wakati sio chombo kinachofaa kumtumikia Mungu. Ndio nimesoma, nisome tena. Inawezekana nilipoanza ulikuwa mbali na runinga yako. Sikia Paulo ukimwandikia Timotheo katika waraka wake wa pili anasema, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Anasema vingine havina. Mstari wa 21, basi ikiwa mtu amejitakasa, ikiwa mtu amejitakasa, ameuacha uovu, ameacha dhambi zote unazoweza kuzijua ndugu yangu, anasema na ajitenge, atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa kimfaacho Mungu. Kwa hiyo kwa muktadha wa Mungu, yeye watumishi nao wahesabu na ambao ni vyombo vya kufaa kumtumikia yeye ni wale waliojitakasa, wameacha uovu. Ndio maana nikasema, nafikiri ni wiki iliyopita, Mungu alipokutana na Ibilisi, Shetani, akamwambia, hivi wewe Shetani unatokea wapi? Akamwambia, natoka ulimwenguni, duniani, huko na huko humo. Mungu alimuuliza swali la pili akasema, ulipokuwa katika kutembea tembea kwako. Unaona, Mungu anajivunia chombo cha kumfaa Ayubu, Ayubu aliyeishi katika nchi ya Usi. Unaona, Biblia inasema alijitenga na uovu, alijitenga. Alirauka asubuhi akaomba kwa ajili ya watoto wake, aliomba. Hata alipopata madhara au majaribu hakurudi nyuma, hakumtukana Mungu, hakusema sasa kama Mungu yuko pamoja na mimi, mbona mifugo yangu imeteketea? Mbona watoto hata wamekufa? Mbona ninaugua? No. Majaribu yale yale ambayo yalimpata Ayubu, tena sio kama yake, ni nusu tu au sehemu ndogo tu, yakimpata mwingine anarudi nyuma, anaacha Mungu. Sasa kama Mungu angekuwepo sangenisaidia katika 1 2 3 4 5. Mimi nilisema na hapa niseme tena, wapendwa wangu watazamaji, Mungu wetu ni Mungu, ametutendea mambo mema, hajatutendea mambo mema, anabaki kuwa Mungu, anastahili kuabudiwa. Huyo ni Mungu basi.
Natoa mfano mdogo siku zote, nasema ni sawa na mimi baba. Kwa mfano Mungu amenipa neema, nina watoto wanne. Kwa hiyo wananiita baba tu. Ni huyu nimemsomesha, sijamsomesha, hawezi kwenda mahali popote pale akaweka kikao, pengine akanishtaki kwa babu yao ambayo ni baba yangu, au sijui namna gani. Sasa mimi huyu hawezi kuwa baba kwa sababu mimi hajanisomesha kama nilivyomsomesha yule. Hapana. Yaani heshima yangu ya kuwa baba inabaki pale pale, nimewazaa, nimemzaa. Kwa hiyo hata sisi nilisema hatuwezi kumzilia Mungu. Kwa hiyo uwe chombo kinachofaa kumtumikia Mungu, ndilo somo ambalo nilianza wiki iliyopita, ninaendelea na mpendo wangu mtazamaji, na nimesoma mstari wa kutusaidia kutuongoza. Ni mstari ambao ni kiini, tunaweza kusema kama Paulo alivyomwandikia Timotheo kwamba awe chombo. Kwa nini awe chombo? Na anatoa mfano mzuri ambao unaeleweka hata kwetu pia, kwa sababu na sisi tunaishi katika nyumba au vyumba, na mle ndani tuna vyombo. Kwa hiyo chombo, hata wewe peke yako na mimi peke yangu siwezi kutumia chombo kisichotakasika, kilicho kichafu. Huwezi. Unaingia hotelini, unaagiza chakula, wali kuku, chipsi kuku au chochote kile. Akikuletea chakula kwenye chombo kisichofaa, unasema hapana, sili. Na inawezekana wala hutaagiza tena. Imani yako kwamba hoteli hii ni safi imepotea, unaondoka kabisa, unaenda kula mbele kwa mbele. Kwa hiyo hata Mungu nimesema anataka wanakwaya walio safi, waliotakasika, ni vyombo. Mungu anataka watumishi, wachungaji kama mimi walio safi mioyo yao, mienendo yao, nuru, chumvi, ni vyombo waliojitakasa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo tukasema basi tufenyeje sasa? Lakini kabla sijafika pale nasema kama Paulo alivyosema, anasema vyombo vingine vina heshima na vingine havina. Hilo nalo nilizungumze kama pia nilipokuwa nimeanza wiki iliyopita somo hili nilizungumza. Vyombo vina heshima. Hata mimi ninayezungumza hapa nina vyombo mbalimbali, sio vingi lakini ninavyo. Na wewe pia unavyo, inawezekana sio vingi lakini unavyo, au unavyo vingi unavyo. Vyombo vile vina utofauti kiheshima. Nilitoa mfano wiki iliyopita na mnisamee sana kurudia tena kutoa mfano huu. Nikasema kwa mfano, kopo la kuogea kule bafuni, na lina manufaa, ni chombo unakitumia. Asubuhi unapoamka ukaenda bafuni kuoga, bila lile kopo unaweza ukashangaa ukaoga hujawa vizuri, hujatakasika, lakini ni chombo. Lakini nikasema heshima ya chombo kile kiko kule ni tofauti na glasi itakayonywewa maji na itawekwa hapo sebleni, wageni watakuja watalitumia. Heshima. Naomba unielewe mpendwa mtazamaji. Nimesema haijalishi wewe unatumika kanisani, haijalishi. Haijalishi mimi naitwa ni mchungaji na leo hii nasimama mbele kukueleza maneno haya ya Mungu. Haijalishi Mungu anapoangalia, au je, nimeheshimishwa tena hivi nafaa hata kumtumikia hivyo? Nafaa. Jua Mungu anauliza sana, anauliza. Nilisoma mstari Zaburi 50 mstari wa 16, anasema bali mtu asiye haki Mungu anamwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Unaona sasa, una nini wewe? Ni sawa na lile chombo kimewekwa kule bafuni, huko huko kinafaa kikae huko huko basi. Lakini kama kingejitembeza kingejileta mpaka kikajikita juu ya meza pale sebleni wanapokuja wageni, hakina heshima. Heshima hicho chombo ni kibaki huko huko basi. Na ndio maana watu wengine hatujamuelewa Mungu vizuri, tumetafuta heshima wenyewe. Mtu anainuka anataka awe askofu wa jimbo, anataka awe askofu wa kanda, wa dayosisi na kadhalika na kadhalika. Bado subiri, Mungu atakuvuta tu, atakupeleka na kukufikisha mahali pale. Ni wewe mwenyewe, inategemea ulivyojitenga na dunia, ulivyojitenga na mambo yasiyompendeza Mungu. Kwa hiyo hamna kujipeleka, hamna kujisukuma sukuma. Mungu hapendi namna hiyo. Kwa hiyo vyombo ndani ya nyumba vina tofauti tofauti, kama alivyosema Paulo, vingine vya fedha, vingine vya shaba, vingine vya mti, vingine vya udongo, vimetofautiana. Mpendwa wangu mtazamaji, siwezi kuelewa wewe ni chombo gani katika vile. Na nilisema wiki iliyopita hilo lilikuwa ndilo tatizo linalotokana na uelewa kina Miriam na Haruni, huku wako pamoja wakitumika na mtumishi wa Mungu Musa, wakajua heshima ni ile ile. Kumbe Mungu anaangalia kitu cha ajabu.
Akimwangalia Musa. Biblia inasema mahali pengine kwamba Mungu alimuonyesha Musa njia zake, lakini wana wa Israeli aliwaonyesha matendo. Kwa nini? Biblia inasema yeye Musa alikuwa mwaminifu katika nyumba ya Mungu. Mwaminifu, mwaminifu. Hata walipomnenea mabaya Miriam na Harun, walipomnenea mabaya, unaelewa kilichompata Miriam. Adhabu ilitokea. Lakini wao wanapotembea pamoja na mtumishi wa Mungu huyu wanaona ni kama sawa sawa, wanaona ni kama sawa sawa. Haiwezi kuwa hivyo. Inawezekana unayenisikiliza na kunitazama ni mwanakwaya, mko kwaya 20, watu 30, 40, lakini Mungu hawezi kuangalia katika viwango vile vile, wala heshima anayokupatia labda wewe haiwezi kuwa sawa na heshima anayopatia wengine. Inategemea wote kweli mko ni wanakwaya, lakini moja anatembea katika hofu ya Mungu, Mungu atamtazama tofauti kabisa. Nakwambia mpendwa wangu mtazamaji, moja naimba huku, lakini akitoka pale ameendelea na masengenyo, ameendelea na uasherati, ameendelea na uongo, anaenda kwa waganga vienyeji. Mungu atamtazama tofauti na kusema kweli, huyu ndiye ambaye Mungu anazungumza akisema, niondoleeni kelele za nyimbo zenu, katika Amos 5, ondoa kelele ya nyimbo zenu, sitaki kusikia vinanda vyenu. Na mimi nikasema hivi, Mungu kweli anakataa, hataki tumwimbie, hataki kweli Mungu tuyatende yote hayo, anataka, lakini ni kwamba tunayatenda tukiwa katika hali ya nini? Ya kutokumcha Mungu. Kwa hiyo anasema hata sadaka anazikataa kweli, anasema sitaki kupokea hizo, sitaki kusikia sauti za vinanda vyenu, niondoleeni kelele zenu, sitaki makutano yenu ya dini. Mungu hataki? Anataka. Lakini ni nini sasa kinachokuja? Ni kwamba Mungu ni mtakatifu, nishazungumza, anataka wale watu wote wanaomtumikia ambao ni vyombo, wewe na mimi. Najua leo ni Jumamosi, kesho utaingia ibadani, utaingia mapema na asubuhi sana, utaenda na sadaka, utatoa, utasikiliza neno la Mungu. Na mwingine sio kusikiliza, atakuwa anatumika, ni mtumishi wa kuambia wengine kama ninavyozungumza hata mimi. Ndio unaona. Lakini Mungu ananitazamaje Chubwa? Anakutazamaje wewe katika kuhudumu kwako? Anakuangalia namna gani? Kwa hiyo nikawa nimesema nikaanza nikusema kwamba sasa tufanyeje? Tuweje basi? Mungu anatutarajia tuweje? Tumtumikie Mungu kama vyombo kivipi? Lilikuwa ndio nimeanza Jumamosi iliyopita. Nikasema Mungu anataka usiwe chombo kisicho na kifuniko. Au kwa maneno mengine, Mungu anataka tuwe vyombo vilivyofunikwa. Vilivyofunikwa. Mungu anataka uwe chombo kilichofunikwa. Na mfano ule ule katika vyombo nyumbani nilisema unaweza ukaweka labda jagi la maji. Ukaweka maji asubuhi, umelala usiku, halafu asubuhi yake kama ulikuwa lile jagi halijafunikwa, unaweza ukashangaa limeingiwa labda na vumbi, maji yale wala hayafai tena kunywewa. Au labda wakati fulani wadudu pia wakaingia, hasa mende. Mende wanapenda sana. Ukakuta kuna mende kadumbukia, ameshindwa hata kuondoka mwenyewe. Hajafa lakini bado yuko na yale maji utayamwaga. Kwa nini? Chombo kile kilikosa kifuniko. Chombo kile kilikosa kifuniko. Kwa hiyo tusiwe vyombo vilivyokosa vifuniko. Usiwe chombo kilichokosa kifuniko. Tulisoma tukasoma katika Hesabu 19. Ilikuwa ni katika kitabu cha Hesabu 19 mstari wa 15, tukaona pale kwamba na kila chombo kilicho wazi kisichofungwa na kifuniko ni najisi. Kila chombo, sikia, kwa habari ya vyombo vya nyumbani na wakati ule wa Agano la Kale wenzetu ilikuwa ni kwamba kila chombo kilicho wazi kisichokuwa na kifuniko ni najisi. Hali kadhalika wewe kama mtumishi wa Mungu, mimi kama mtumishi wa Mungu, kama sijafunikwa, mimi natembea wazi, mimi namtumikia Mungu wazi, namwimbia Mungu wazi, mimi ni mtumishi nyumbani mwa Bwana, nachakalika, nahangaika kumtumikia. Unaweza ukawa unafanya kazi bure, kumbe wewe ni chombo kilicho wazi. Sikia, pengine ukawa najisi. Na nikasema hicho kifunika kilichozungumzwa katika kitabu cha Hesabu kinawakilisha Roho Mtakatifu, kinawakilisha Roho Mtakatifu. Na tukasoma katika Isaya sura ya 30 mstari ule wa kwanza kwamba ole wa watoto waasi, asema Bwana, Watakao wanaotaka mashauri lakini hawayataki kwangu mimi. Sikia, anasema wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Oho. Kwa hiyo neno tulilolitoa kwenye Hesabu 19:15 kwamba kama chombo kiko wazi hakijafunikwa ni najisi, hicho kifuniko tunakuja kukipata katika Isaya 31 kwamba ni Roho Mtakatifu. Anasema ole wao watoto waasi, asema Bwana, wanaotaka mashauri lakini hawayataki kwangu mimi, yani kwa Mungu. Anasema wajifunikao, si kama wajifuniki, wanajifunika kifuniko lakini si ya Roho Mtakatifu. Wapendwa, tumejifunika vifuniko vingi, tumejipa majina mengi ya kitumishi, lakini je, Roho Mtakatifu yu juu yetu anatusaidia? No. Wewe nikasema vyombo ndani ya nyumba ambavyo havina vifuniko ni lazima, wiki iliyopita nilisema vitakuwa contaminated, vitaambukizwa uchafu tu. Ili chombo kiwe safi, kiwe na kifuniko. Kiwe na kifuniko. Vumbi haitaingia mle ndani, takataka zozote hazitaingia mle ndani. Kifuniko kiko safi, kimefunikwa, kwa hiyo chombo hicho kiko safi. Ndivyo ambavyo Mungu anatutarajia na anatutaka tufunikwe na kifuniko ni Roho Mtakatifu, ambaye wiki iliyopita nilisema nasikitika, wengine wamesema huyo Roho Mtakatifu alikuwa ni wa zama za zamani, ni za wakati wa mitume tu, kwamba leo hakuna tena Roho Mtakatifu. Ni kitu cha ajabu. Nimesema wewe unaposikia mafundisho kama hayo, hebu usiyafuatilie, usiyapokee, utapotoka. Kwa sababu gani nimezungumza? Shetani haji kwa jina la kwamba sasa mimi shetani ndio nimeingia nimekuja kwako. Anakuja kwa namna hiyo. Jambo lilo kuna lijua, maana kwa habari ya Roho Mtakatifu ni ahadi iliyokwisha kuahidiwa tangu zamani, hata wakati wa Yoeli, hata wakati kwa Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwepo tena, na wakati fulani alikuwa kwa watu baadhi tu ya watu wachache, lakini leo hii tangu kipindi cha mitume, wewe unayenitazama na mimi unatakiwa kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Katika Matendo sura ya kwanza mstari wa 8 anasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Wewe unayenitazama utapokea nguvu akisha kuajilia juu yako Roho Mtakatifu. Maana yake ni nini? Kama Roho Mtakatifu hajakuijilia wewe, huna nguvu ya kushinda dhambi. Ndio maana yake. Huna nguvu hata ya kwenda kupeleka habari za Yesu, Yesu anaokoa mitaani. Wakikwambia he, hatutaki tena kukuona mtaa huu, utarudi nyuma, utanywea. Unaona? Soma vizuri. Akina Petro na Yohana walipigwa viboko, waliburutwa, na siku moja wakaambiwa, tumewakataza kuzungumza habari za huyu mtu Yesu Kristo. Lakini wao wakiwa na nguvu, yani wamefunikwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wanazungumza wao wenyewe, wanasema hukumuni ninyi wenyewe kama kweli ni jambo lililo jema, tuwasikilize ninyi, tusiache kumsikiliza Mungu. Na wanapataje hiyo nguvu ya kusonga mbele? Wanapataje? Mama, inawezekana umeshindwa mambo madogo madogo, hata uliponenwa vibaya ulirudi. Mwingine alikuwa ni mwanakwaya, wanakwaya wenzake wakaanza kumzungumza hivi na vile na nini, ameacha kwaya. Umehama kanisa wewe kwa sababu ya hiyo. Huna nguvu, huna kifuniko, huwezi kumtumikia Mungu bila kufunikwa. Anasema na chombo chochote ambacho kitakosa kifuniko kimekuwa najisi. Kwa nini? Takataka zitaingia. Hujizuii, huwezi kujizuia. Sikia anavyozungumza katika Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26, anasema bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Ni jambo la ajabu mpendwa mtazamaji. Yaani kama huwezi kujizuia, na nataka nikwambie huwezi kujizuia kufurukuta kwa nguvu zako wewe mwenyewe. Unahitaji msaada, unahitaji nguvu. Roho Mtakatifu akuijilie, aje juu yako, akuwezeshe kabisa. Dhambi ikipita mbele yako uiambie hapana, si hapa, si kwangu mimi. Huwezi namna hiyo, huwezi. Wako vijana wananitazama hata sasa, inawezekana wewe ni kijana upo, lakini sikiliza nikwambie, Yusufu hakushinda dhambi hivi hivi, tamaa ya mwili. Biblia inasema ya kwamba mwili unashindana na roho, mwili. Yaani mambo yote ya kidunia, sikiliza, mwili unaivuta au mwili unavutwa na mambo ya kidunia, lakini mambo ya kiroho, kupenda ibada, kumtolea Mungu, hivyo kuimba, kujishughulisha na kazi ya Mungu, mwili hautaki, ni roho. Kwa hiyo mambo yote ya kiroho yanavutwa na roho. Na usipokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, lazima utakuwa ni mtu wa kuanguka anguka. Ndio maana anasema Asiyejizuia amekufa ingawa yu hai. Kwa hiyo unaweza kuwa unatembea kama ninavyotembea, unaweza kuwa unafundisha kama ninavyofundisha, unaweza kuitwa mchungaji kama ninavyoitwa mimi mchungaji, mwingine ni askofu, mwingine ni mtumishi, kwa maana yeyote ile ni mwimbaji, sijui namna gani hivyo, lakini akawa hana kifuniko ambacho ni Roho Mtakatifu, lazima atakuta kuna unajisi. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza habari za vijana kwamba inawezekana nitazama wewe ni kijana, Yusufu hakushinda hivi hivi, haikuwa rahisi, alikuwa na nguvu za kushinda. Kwa hiyo wengi wameshindwa, amehama kanisa, na mimi nimesema wamekuwa ni wateja wa makanisa mbalimbali. Hata wewe unayenitazama inawezekana tayari kuna kanisa la tatu la nne ndipo humo sasa. Nini? Ulijisikia kukwazika walipokuzungumza, waliposema namna hii, ulishindwa. Na pengine tu walikuwa wanakusaidia ukakosea kwa sababu una kifuniko, ukatenda maovu ndani ya kanisa. Mchungaji wako, uongozi wa kanisa ukachukua hatua stahiki za kukurejesha kama mpendwa, kwamba umekosea hapa, umefanya hivi, umefanya namna gani. Ukaona mimi wamenidhalalisha, mimi wamenisemaje, mimi bwana vile vile nani. Na kwa sababu makanisa ni mengi, umehama kanisa lingine, na nakwambia hujatengeneza bado. Hiyo sio suluhu. Hatufanyi namna hiyo, hatukosei katika kanisa hili halafu kwa sababu mchungaji na baraza lake wametupa adhabu fulani, tukimbilie kanisa lingine tukafikiri ni kupona. Umeenda na roho hiyo hiyo, wala hujatubu wala si mnyenyekevu. Utakuja kuona siku ya mwisho, utaniambia, utakumbuka haya ninayozungumza, utashangaa. Mlangoni unabanwa, Mungu anakuambia hapana, uliondoka ulienda kule. Yaani Biblia inazungumza tutajitetea, tetezi mwingi, nilifanya moja, nilifanya mbili, nilifanya nini, utetezi mwingi. Lakini yeye atasema ondokeni, mimi siwajui. Ondoka, sikujui. Ulitoka tokaje kwa mchungaji yule? Ulitoka tokaje kanisa lile? Tena walikuwa wanakusaidia tu, kumbe hukujijua ya kwamba wewe ni chombo ambacho hakina kifuniko, kwa maana ya nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa kila takataka ilikuja, na takataka ilipokuja wakataka kuiondoa ndani kama chombo, maana wewe ni chombo kizuri tu. Oh, umekasirika, umehama kanisa. Mimi nakushauri, ushauri wa bure tu, rudi kwa mchungaji wako wa kwanza, mwambie baba, naomba kuondoka salama. Kweli nimeshaondoka hapa, nimeshakuwa kule na nimeshapazoea, nitaendelea kule, lakini nakuja kuaga. Yule baba akikuwekea mikono, baba usimdharau baba. Sikiliza mpendwa mtazamaji, usimdharau mtumishi wa Mungu, baba yako wa kiroho. Na maana leo ndivyo ambavyo tunaenda, unadharau, unaondoka, tunasema basi itajijua. Naam. Kwa hiyo katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 26 kwa habari ya kujizuia, anasema mtu akidhani ya kuwa nayo dini wala huzui ulimi wake kwa hatamu, hala akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. No, kuzuia, kujizuia. Huwezi kujizuia kama wewe ni chombo kisichokuwa na kifuniko. Na hapa nimesema kifuniko ni Roho Mtakatifu. Utapokea nguvu akisha kujilia juu yako Roho Mtakatifu. Ndio unaweza kumwambia hapa uzinzi haungii. Yusufu kijana akakimbia na ikamgharimu. Nilisema mambo ya kiroho yatatugharimu. Ukiwa leo ni mtu mwenye haki, hata tu si ndani ya ibada, watu wenye haki ndio wanaopatwa madhara. Sasa tuwezi kuacha kumtumikia Mungu kwa sababu ya kuogopa kudhuriwa, kwamba tukisema yaliyo haki, yaliyo ya kweli, tukienenda katika kicho tutapata madhara. Halafu tukajichanganya tukawa watu wa vuguvugu. Anasema mtu vuguvugu atatapikwa. Anasema Mungu anataka uwe moto, moto, moto. Huwezi kuwa moto bila kuwa na huyo Roho Mtakatifu, maana yeye mwenyewe hata aliposhuka siku ya Pentekoste, dalili za moto zilionekana. Ili uwe moto lazima upokee huyo Roho Mtakatifu kabisa. Mama yangu kabisa, dada, mwanangu, kijana, mzee mwenzangu, Roho Mtakatifu, hakikisha huo moto wa Roho Mtakatifu hauzimiki. Hakikisha unatembea hivyo, ndipo dhambi itakapokuja utaishinda. Leo hii watu wametumia simu hizi, simu nazo zitawapeleka watu wengi jehanamu. Naona wameangalia mle ndani picha za ngono, wameangalia vitu visivyofaa. Mungu ameturahisishia, akatuletea kwa habari ya mawasiliano, aturahisishie. Lakini tunashangaa anapozidi kuwafunulia watu vitu vizuri, teknolojia, sayansi itakaweza kutusaidia hata kumtumikia Mungu kwayo vizuri. Tumepotoka, tumeitumia vibaya. Lakini ni nini? Mmoja akasema nashindwa kujizuia. Unachoshindwa ni nini? Nashindwa kujizuia mchungaji, lazima nikute naingia kwenye kuangalia ngono. Nikasema simu haikwambii niangalie, ni wewe umeshindwa kwa sababu hujampa nafasi Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiingia, Utasikia kichefuchefu kuangalia pale. Hizi simu hata mimi ninayo simu pale. Wakati fulani ukifungua namna yetu tunashangaa, sijui ni kwenye Facebook hizo, inatokea picha ya ajabu ajabu. Najisikia vibaya. Kwa sababu nini? Roho Mtakatifu asingependa kuangalia zile picha. Lakini kama unajisikia raha na pengine unajificha, unaangalia peke yako peke yako kule na nini, ni uhaba wa nguvu za Roho Mtakatifu. Biblia inasema anayezimia siku ya tabu, basi ajue nguvu zake ni chache. Umezimia kwa kuangalia mambo hayo, nguvu zako ni chache. Kwa hiyo naomba nisonge leo mbele, nisonge mbele kidogo. Nisema usiwe chombo kisichokuwa na kifuniko. Usiwe chombo kisichokuwa na kifuniko. Sasa Mungu anatakaje? Tujitakasaje? Tuwe watumishi wake namna gani? Ili tuwe vyombo vya kumtumikia Mungu. Mungu anatutaka tufanyeje, wapendwa wangu? Mungu anataka tufanyeje? Haya, namba 2, unatakiwa kuwa chombo kipya kila siku. Uwe chombo kipya. Wewe ni chombo. Inawezekana umefungua runinga yako unakuta naendelea. Mimi ni mchungaji Chubwa wa kutoka kanisa la EAGT Sinza. Niko katika kipindi cha misingi ya imani. Somo langu ni uwe chombo kinachofaa kumtumikia Mungu. Uwe chombo kinachofaa kumtumikia Mungu. Madhari unaingia ibada, madhari wewe ni mwanakwaya, madhari wewe ni kiongozi kanisani, hata wa idara tu huko ndani ndogo ndogo hizo. Ya, hata kama una cheo chochote kile, maadamu unaenda kanisani na kesho Jumapili utaenda kanisani na umeandaa na sadaka ya kutoa, wewe ni mtumishi. Paulo anaandika katika Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, watu watuhesabu kwamba sisi ni watumishi. Sisi ni watumishi. Wewe ni mtumishi. Sasa kama ni mtumishi, nasema ni chombo cha kumtumikia Bwana. Lakini ili uwe chombo cha kumtumikia Mungu, uwe chombo cha kufaa, sio bora chombo. Uwe chombo bora. Uwe chombo bora. Na utakuwaje chombo bora? Jitakase. Tembea katika kicho, kumcha Mungu. Nimetoa mfano nikasema hata wewe mwanadamu kama mimi tu, wala sisi hatujawa Mungu miungu bado. Si mimi sio Mungu, wewe sio Mungu. Huwezi kutaka wakuletee chombo kwenye inaamini chakula kwenye chombo kichafu. Huli, hautakula. Huwezi kula. Ndio maana tunasafisha vyombo vyetu kila siku, kila siku, kila siku. Vyombo vyetu viwe safi, vyombo vyetu viwe safi. Kwa hiyo nikasema tutafikiaje hatua hiyo? Tukisema tuwe vyombo vilivyofunikwa. Nikasoma katika ile hesabu kwamba na kama chombo kilikuwa hakina kifuniko basi kilikuwa najisi. Lakini nikasoma pia maandiko katika Agano Jipya yanayoonyesha kwanza katika Agano la Kale kwamba kwa hiyo Roho Mtakatifu katika Isaya, Roho Mtakatifu, kifuniko kile kiliwakilishwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio atufunike, atufunike, atufunike ili uweze kujizuia, ili ukifunikwa hakuna takataka zitakayoingia ndani yako. Hasira, ulevi, fitina, matendo ya faraka, havitakuja, vitakuja uje saa ngapi? Sasa kuna nguvu inayokushindia wewe, lakini ukienda kichwa kichwa mwenyewe utakwama. Kwa hiyo namba 2 ndio nilikuwa nimesema unatakiwa kuwa chombo kipya kila siku. Uhakikishe kila siku unakuwa chombo kipya kila siku. Unapoamka, unashinda shindaje? Unapoenda kulala, jitathmini, hivi leo kweli mimi nimetembea katika hali ya upya ambao Mungu unampendeza? Sikia, chombo kipya kina heshima yake. Chombo kipya. Hata kule huko kuna msemo unaosema kipya kinyemi. Yaani kipya mtu anatamani awe nacho, akitunze, unaona. Kwa hiyo chombo kipya kina heshima yake na kitafanya kazi maalumu na huenda kikasubiri shughuli maalumu ili kianze matumizi maalumu. Ndio maana alikoandikwa katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama imekuwa mapya. Chombo kipya. Chombo kipya. Yaani kuna watu ambao inawezekana ulimpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini ule utu wa kale umekurudia. Huwezi kuwa chombo kinachofaa kumtumikia Mungu kama mambo ya kale yamekurudia. Ulikuwa mtu wa hasira kabla hujaokoka, leo na wengine tena ndio kabisa akifungulia ndio anakuwa mbaya zaidi. Huwezi kumtumikia Mungu hivyo. Huwezi kuwa chombo cha kumfaa Mungu hivyo. Huwezi. Kwa hiyo hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama imekuwa mapya. Ulikuwa wewe mwongo, ukishaokoka, ukiingia katika kumtumikia Mungu, umeanza ibada vizuri, basi uongo haupo tena, wizi haupo tena, uasherati haupo tena, na yanayofanana hiyo, wivu, fitina, hasira, faraka. Leo hii kuna mafarakano ndani ya nyumba, mme na mke, kuna mafarakano, mtu na mdogo wake, mtu na shangazi na mjomba, mwingine na shemeji zake, hawaongei, lakini wana ibada. Anaenda na ibada, anapeleka na sadaka. Mungu anaangalia sasa, hapana, wewe hujawa chombo cha kunitumikia vizuri.
Ujao. Ndio maana tukirudi katika Amos ile sura ya 5 mstari wa 20 mpaka na kuendelea kule, anasema pana, sadaka zenu wala sizitaki. Tunaimba kwaya. Naona waimbaji binafsi, praise. Mtu unapatia microphone, yani akianza kuimbisha unasema yani leo kaimbisha vizuri kweli kweli. Sawa sawa. Ni wewe mchungaji. Mungu anasema ni wewe mchungaji umeona hivyo, na washirika umeona hivyo, lakini Mungu anasema lakini mimi huyu aliimbisha leo hajawa chombo cha kunifaa. Kwa sababu gani? Aliimba katika hali ya unajisi. Aliimba wakati ana machukizo, aliimba wakati anamchukia ndugu yake, aliimba wakati sijui ana fitina. Leo hii watu wamewekeana figisu figisu ndani ya nyumba za Mungu. Watu wanatafuta vyeo vya wetu. Mimi nasema wewe ukiwa mtumishi wa Mungu, chombo cha kumtumikia Mungu, Biblia inasema atakuheshimisha. Ndani ya nyumba kuna vyombo vingine vina heshima, vingine havina. Nimekuambia kopo la uani kule liko kule kule, likubali heshima hiyo hiyo. Kwani nataka kujitutuma lije mezani huku sebuleni? Wakati ukifika inawezekana, kama inawezekana mimi sijui. Lakini sivyo tunavyofanya. Tunataka tumuoe yule yuko pale, tumuondoe yuko pale, tuwe sisi. Ni askofu yuko pale, nimng'oe mimi, niwe mimi. Nimuondoe niwe mimi. Ni kitu cha ajabu kweli kweli leo wapendwa watazamaji. Hiyo mbingu lazima ujitathmini, utafika? Utafika chuba mbingu? Utafika? Mimi nasema huku Morogoro kuna sehemu inaitwa mbingu. Mbingu hivyo hivyo mbingu. Na ni nzuri, ardhi ni nzuri, watu wanalima, wanatoa nafaka kila, yani wengine wanasema kwa yani kule ni kama Eden ya zamani ndogo. Kasema kule ni rahisi kwenda. Ukitoa nauli unakwenda. Hata kwa mguu unaweza kaenda miaka minne mpaka umefika. Lakini mbingu anayoishi Mungu wetu mtakatifu ni ngumu, sio wengi watakaoiona. Na wala mimi siko hapa kuhukumu. Inawezekana hata mimi mwenyewe nikacheza cheza. Ndio maana Paulo alisema kwamba jamaa najitahidi, hata mimi najitahidi niwe chombo kipya kila siku. Chombo kipya, ya kale wewe umepita. Najiangalia, kabla sijaokoka nilikuwa na hasira. Hii hasira leo imetoka wapi? Naikataa kwa jina la Yesu, naipinga. Na kuomba Mungu, chukua hatua. Usisubiri tu mpaka mchungaji amesema tufunge, kuna ratiba 1 2 3 4 5. Uwe na ibada yako mwenyewe. Uwe na Getsemane yako mwenyewe. Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, alikuwa na ibada yake mwenyewe. Kuna ibada akiwa na wanafunzi wake, kuna ibada akiwa na mitume wake, lakini Biblia inasema ikifika usiku aliwaacha wengine akaenda kuomba. Anaomba. Ni mwana wa Mungu juu alikuwa. Sembuse sisi. Ndio maana mahali pengine anazungumza akasema, ikiwa haya wameyafanya kwangu mimi mti mbichi, je, ninyi mti mkavu? Lazima ujihesabu kama wewe ni mti mkavu. Huwezi kushinda dhambi hivi hivi mpendwa, huwezi. Hasira ulio nayo huwezi kuishinda, huwezi. Uongo ulio nao huwezi kushinda, huwezi mpendwa, huwezi. Chukua Getsemane yako, tafuta, acha usingizi. Biblia inasema ulipolala ndipo adui alipokuja kule kupanda magugu. Umelala sana, amka, tafuta wakati mmoja, saa moja tu, anza hata dakika 10 20, anza nusu saa, nenda hata saa moja, Mungu atakusaidia. Siku zingine unaenda kuharibu kazi ile ya shetani ndani ya moyo wako. Kataa kabisa hii hasira, sitaki kwa jina la Yesu. Mbona Paulo ndivyo alivyofanya wapendwa? Akasema natamani kufanya jambo lililo jema, lakini nashangaa lile jema haliji, linakuja tu lililo baya. Hakusema hakuridhika basi kwamba mabaya yamekuja, ngoja niendelee tu kukaa katika hayo. Hapana, hapana. Umeanguka wewe, umeanguka mama, umeanguka. Sikiliza, hata kama ungekuwa umeanguka tu katika hali ya kawaida, mvua zimenyesha, umeteleza ukaanguka, huendelee kulala hapo hapo, unainuka tena kwa aibu, kwa aibu kwamba hivi watu wameniona kweli nimegoja maji, alafu nakunguta mavumbi. Hii kukunguta mavumbi ni kufanya, ni kujitakasa. Hii watu watakuuliza, dada nimekuokoaje, mbona sketi yako kuna hivi na nini? Utasemaje? Si utasema nimeanguka? Aibu, aibu. Lakini leo watu hawaoni aibu kuanguka, hawaoni aibu kuanguka na kuendelea kumtumikia Mungu. Lakini nataka nikwambie, katika hali kama hiyo unamtumikia Mungu kama chombo kisichofaa. Kwa hiyo uwe chombo kipya kila siku. Waefeso sura ya 4 mstari wa 24 anasema, sikiliza mpendwa wangu mtazamaji, anasema mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Mkavae utu upya. Huko nyuma tulikuwa watu wa hovyo, tulikuwa na utu wa kale, mwili utupelekesha, tulikuwa ni watu wa visasi. Leo hii umemjua Mungu wewe, mtu mzuri wewe, wewe unayenitazama, mtu mwema, umeumbwa kwa sura ya Mungu, halafu umekuja kumjua, umekuja kumtambua Mungu, halafu unakubali bado hofu ile ile, wizi ule ule, fitina ile ile, Hasira ile ile unaikubali, ikatae. Paulo akasema ole wangu mimi, na nataka niokoa, nataka mtu akuniokoa na hali kama hii. Na wewe ingekuwa hivyo. Ndio maana nimesema uchukue nafasi, siku, masaa, usiku, wakati fulani, chukua hata siku 2, 3, 4, 5, kataa hiyo hali. Ukiivunja vunja itaondoka, hasira itaondoka kwako, fitina itaondoka kwako, uzushi utaondoka kwako, mambo kama hayo yataondoka kwako. Kwa hiyo sasa anasema tuvae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Lakini chombo kipya kinafaa. Hata wakati wa Elisha, Elisha alihitaji chombo kipya, maana kulikuwa maji hayafai, yeah, na nchi inazaa mapooza. Chombo kipya alihitaji. Katika Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 na 20 anasema watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama ambavyo wewe mwenyewe unaona. Wakasema hivyo, lakini maji yake hayafai, maji yake hayafai, na nchi inazaa mapooza. Akasema nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Sasa kuna watu wengine hapo wamechukua hayo, ndio maana labda ibada za chumvi wala nini wala nini. Hapo mimi nazungumza, na mimi nazungumza, sikwambii chumvi wala namna gani. Nasema wewe unayenitazama uwe chombo kipya, utembee katika upya wa uzima, umtumikie Mungu katika utakatifu. Ndio maana Yesu alimwambia yule mwanamke Msamaria kwamba Mungu anatafuta watu wanaomwabudu katika roho na kweli, wapya, maisha mapya, wenye kuanza hatua upya. Mungu anawatafuta watu wa namna hiyo. Kwa hiyo Mungu anataka akufanye chombo kipya kimfae kwa kusudi lake. Mungu anataka kufanya chombo kipya, si kipya tu, kikali, kikali, ili mtumishi wake wa kufaa kwa kazi njema. Katika Isaya 41 mstari wa 15, Isaya 41:15 anasema, tazama nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria, chenye meno, utaifikisha milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. Yaani Mungu mwenyewe anatamani, ni wewe hujakubali tu, ni wewe hujasema nifanye mimi niwe chombo kipya, ni wewe. Kwa sababu gani? Umekumbatia hali ya ukale, umekumbatia hali ya zamani, butu, umekuwa butu. Kwa maisha ya watu wengine ni butu, ni butu. Mtu amezoelea dhambi na wala kitenda dhambi hashituki, butu. Mungu anataka tuwe vyombo vipya, halafu vikali, kikali. Unakuwa mkali kwa dhambi, unaikataa kabisa, si kuichekechekea. Mungu hapendi kuichekechekea. Watumishi wenzangu, unaweza ukawa kukumbuka Eli, watoto wa Eli wale nao walikuwa makuhani pia, lakini watenda dhambi, halafu yule anamwambia sio hivyo wanangu, sio hivyo wanangu. Hapana, watumishi ndani ya nyumba za Mungu leo. Naona sasa nikiwakemea watu hao wamekosea, watakimbia kanisa. Watu wa makanisa, naongea na wachungaji sasa, watumishi wa Mungu wenzangu, wale watu sio wangu mimi Chubwa, wala wale watu sio wako wewe mchungaji, sio watu wa kwako, utakuwa unakosea. Wale ni watu wa Mungu, na kwa neema ya Mungu, Mungu amewapitisha chini ya uongozi wako, chini ya mafundisho yako, waingie mbinguni. Usiwadanganye, waeleze ukweli. Jamani, hapa pana tatizo, rekebishika. Mwanangu, hapa pana tatizo, rekebishika. Ni jambo linalotakiwa kuadibishwa kibiblia, chukua hatua. Lakini ukaanza kuona nikichukua hatua tahama, mwacha ahame, mwacha ahame. Mungu ni wa ajabu, atakuletea wengine watatu, wanne, watano. Kama wewe unasikia fahari ya kujaza kanisa, atakuletea tu. Lakini wewe kazi yako fanya. Fanya. Yule akasema mimi nimenao. Nimenao. Pilato akanao. Nawa na wewe. Mimi nimefanya kazi iliyo yangu, nimenawa. Lakini sasa leo hii tunataka tujaze makanisa tu, tuwe na watu butu, wakati Mungu anasema nataka vyombo vyenye ncha kali. Vipi halafu vyenye ncha kali? Yaani kinachokata huku na kule. Hata neno la Mungu lenyewe lina ncha kali, ni zaidi ya upango wao ukatao kuwili. Kwa hiyo mtu wa Mungu naye asiwe butu. Nimesema watu walio butu ni watu ambao hata kitenda dhambi wala shtuki. Leo hii katika mambo yetu tumekuwa, nilisema kipindi kile, naenda kumalizia tu mpendwa wangu mtazamaji. Nilisema tumehamisha dunia, tumeileta kanisani. Vituko ndani ya kanisa. Tumehamisha dunia, na nakwambia kama tusipogeuka, kama tusipobadilika, wewe unaweza kushangaa. Wewe unaweza ukashangaa vuta kwa ni vituko, vituko. Wakati wa kusifu, tunavyomsifu Mungu leo. Mitindo ile tunayokuja nayo ni ajabu. Ni kitu cha ajabu. Lakini Mungu anataka tuwe watu watumishi wa Mungu, vyombo vipya vikali.
Mtu afike mahali fulani aseme nitamwimbiaje Mungu na nguo hii? Na kusema kweli, sio tunapokuwa ibadani, uwe mstahivu, mtu wa star katika kuongea kwako, katika kuvaa kwako, mtu nadhifu. Ndio maana Biblia inasema ninyi ni chumvi na nuru. Yaani watu wajifunze kwetu kabla hata hatujawafundisha. Ajifunze dada, wewe unayenitazama unampenda Mungu kama hivi unavyompenda. Mdada mwenzako kule ambaye hajaelewa chochote, akute wewe unavaa nadhifu, ajifunze, hata kuulizie, ndugu wewe vipi? Tunakushangaa. Biblia inasema katika yale mambo wanaokwenda mbio, sisi hatuendi katika hayo. Washangae watuulize inakuwa kwa sasa mimi namcha Mungu. Mimi siwezi kufanya namna hiyo. Wewe ni mwanafunzi chuoni, mashuleni, namna gani? Watu wanapiga mbio katika kugoma migomo, wewe au kazini. Wewe wakute nini sasa? Mimi namcha Mungu, siwezi kujiunga na hawa, siwezi kufanya namna hiyo. Hivyo ndivyo Mungu anavyohitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na somo nitamaliza Jumapili Jumamosi ijayo. Hiki ni kipindi cha misingi ya imani, kusema kweli kinatoka kila Jumamosi kama leo saa 3 mpaka saa 4. Sasa somo langu lilikuwa uwe chombo kinachofaa kumtumikia Mungu. Akasema Paulo alimwandikia Timotheo, katika nyumba hakuna kuna vyombo mbalimbali kwa kifupi, lakini vingine vina heshima, vingine havina heshima. Na maana yake analenga nini? Ujitahidi Timotheo uwe chombo ambacho Mungu atakipa heshima. Anasema kama Yesu akasema mtu akinitumikia Mungu atamheshimisha. Mungu atampa heshima. Nikasema ni jambo zuri namna gani kupata heshima kwa Mungu. Mungu ni wa ajabu. Akawaheshimisha. Daudi akamheshimisha. Anatoka tu kule kwenye kuchunga mbuzi huko msituni, akamheshimisha. Mara ameibuka ni nani yeye? Ni mfalme. Aliheshimisha kina Esther, alikuwa tu ni mtumwa huko katika nchi ya ugenini, lakini amemheshimisha. Anatoka yeye ni nani? Ni mke wa mfalme Asuero. Lakini pia Yusufu anamheshimisha. Haijalishi mikika aliyoipitia, lakini Mungu alimpeleka katika Misri, baadaye anamuibua na kuwa waziri mkuu. Mungu anaweza kukusaidia na wewe namna hiyo. Ni maamuzi. Ni maamuzi, ni maamuzi. Ukiamua wewe kutulia na kumtumikia Mungu katika kicho, Mungu atakuinua. Mungu lazima ni muinua watu. Anasema Mungu huinua watu kutoka katika mavumbi. Ndio kazi ya Mungu. Lakini ni kwa muhula, kwa huyu, kwa muhula, huyu. Ana ratiba, iko ratiba. Usikimbie kuinuliwa na Mungu, ratiba haijafika. Kaa tu, chuchumilia. Cha msingi kwa kuwa tunasafiri kwenda mbinguni, angalia unasafiri vizuri, maana tiketi ya mbinguni ni utakatifu. Mungu akubariki sana mpendwa wangu mtazamaji. Tukutane tena kwa neema ya Mungu Jumamosi kama leo, saa tena kama hizi. Naomba sasa niombe kwa ajili yako na Mungu akusaidie. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa wapendwa wangu watazamaji hao waliokuwa Mungu anaendelea na kufuatilia, nao huwa wanaendelea kufuatilia, si mimi tu, lakini Mungu vipindi mbalimbali katika televisheni hii ya Sibuka. Funika watu hawa kwa damu yako takatifu, kila mmoja ambaye Bwana anatoa sadaka yake ya muda kuangalia tu Bwana wa mamlaka kipindi hiki na kukifuatilia. Baba, naomba msaidie akapate kutumia Baba kama maziwa au chakula cha kiroho cha kumsaidia kusukuma mbele Mungu maisha yake ya kiroho, kumuinua katika hali zote ili aione mbingu. Bwana ubarikiwe, uhimidiwe Mungu wa mbingu katika milele, jina lako likatukuzwe na kutukuza kwa umwema, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu abariki sana wapendwa wangu watazamaji. Kama ambavyo nimesema, basi tukutane tena saa kama usiache, ili tumalize hili somo. Wiki ijayo nitakuwa nalimalizia na itakuwa ni faida kwako pia. Ubarikiwe.